Nadhani tulishajifunza. Yaani nataka tujifunze kitu fulani hivi, lakini nadhani tulishajifunza, lakini nataka niwakumbushie kwa namna nyingine ambayo kidogo itawarahisishia sokoni. Sawa sawa, eh? Yes. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nilitaka tukiangalie namna ambayo tunaweza tukadili nayo sokoni ni kuangalia ni namna gani hapa. Nitaeleza katika mfumo fulani hivi ambao ameshawahi uzungumzia Falcon. Falcon sawa sawa, eh? Falcon alisha uzungumzia sana, sawa sawa, eh? Katika Falcon ambao tunasema ni kwenye cycle trade, ambao tunasema ni cycle trade. Hii ni very potential trade ambao tunasema ni very potential trade kwenye cycle trade. Na kumbuka tulikuwa tunazungumza nadhani ni wale wa jana ambao walihudhuria meeting ya jana. Kama ulihudhuria nadhani ulikuwa na nani. Kuna kitu ambacho huwa nakizungumzia sana ambacho nasemaga kwamba kuna major structure ambazo nasemaga kwamba kuna major structure, sawa sawa, eh? Alafu kuna nini? Alafu nasemaga kwamba kuna minor structure, kuna minor structure. Naomba muwe makini sana hapa, minor structure, minor structure. Sawa sawa. Naomba mnisikilize kwa makini hapa. Sasa kwenye vitu vya namna hii ambapo ukiwa sokoni una trade, ukiwa unajua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo unakuwa navyo sokoni ambavyo ni major structure na nini na minor structure ukiwa nazo sokoni, kitu ambacho inatakiwa ukielewe, kitu ambacho inatakiwa ujue kichwani kwako ni kitu kifuatacho hapa, kwamba tukiwa sokoni, yani clear kwanza, tutumie nani nyingine true nyingine hapa. Ukiwa sokoni, kitu ambacho inatakiwa uzingatie nacho sana, naomba unielewe hapa, kitu ambacho inatakiwa uzingatie sana, uzingatie sana, nimeongeza neno sana hapo mbele, inatakiwa uangalie sana major structure, major structure, sawa sawa, major structure. Hizi major structure zinakuwa zinakuonyesha kwamba muda huo soko mnaenda nalo wapi, where to go, wapi mnaenda, sawa sawa, eh? Where to go. Lakini unapokuja kwenye minor structure hizi, minor structure ikitokea kwamba unatumia minor structure kuingia sokoni, manake tayari ile major ilishakuacha kwenye major structure ilishakuacha, ndio maana unaangalia ile minor structure kwa ajili ya kufanyia maamuzi. Naomba uangalie hiki kitu hapa. Unakuwa na structure ya namna hii, unakuwa na structure ambayo inatembea katika mfumo wa namna hii, kwamba hii market inaweza ikawa katika muundo wa namna hii, sawa sawa, kwamba ikaenda hapa then ikarudi hapa then ikaenda chini, sawa sawa. Inavyoenda chini inakuwa ina structure za namna hii, inafika hapa inakutengenezea kitu cha namna hii, once again inaenda chini, then inafika hapa then inaenda once again chini, sawa sawa. Sasa kitu ambacho inatakiwa ukijue hapa, unatakiwa ujue kwamba major structure ni structure iko wapi, sawa sawa. Sasa ukija kuangalia kwamba hii market ilikupa kitu cha namna hii hapa, ilishakupa hiki kitu ambacho tunasema hiki tunasema ni pattern ambayo inatupatia kwamba ni reversal hii ambayo tunasema ni reversal pattern ambayo tunakuwa nayo hapa, inaeleweka vizuri kabisa. Then unakuja kuangalia kwamba hapa una structure za aina mbili. Unakuwa na structure ya namna hii ambayo inaonekana hapa, kila mmoja anaiona. Lakini sasa hii structure kwa sababu imekuja baada ya kupata hii impulse, tunasema hii ni impulse ambayo tunasema ni impulsive, sawa sawa, eh? Then hii tunasema ni correction, tunasema hii ni correction, sawa sawa, eh? Tunasema ni correction hii. Alafu tunakuja kuiangalia kwamba hii tena hii hapa ambayo tunayo hii toto ni correction hii, hii yote hii, hii yote hii tunasema ni correction, tunasema ni correction hii. Na hii hapa tunasema ni nini? Tunasema ni impulse, tunasema ni impulse yote hii, tunasema ni impulse. Lakini kitu ambacho unakuja kukiangalia kwamba inside, ndani ya hii impulse unakutana na kwamba kuna correction nyingine ambazo hizi ndo tunasema zinatengeneza ile ambayo tunasema ni minor, tunasema ni minor correction. Na hizi kubwa tunasema ni nini? Tunasema ni major, tunasema ni major correction. Hizi kubwa tunasema ni major correction. Hizi ndogo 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 hizi tunasema ni nini? Tunasema ni minor correction. Na hii kubwa ya hapa tunasema ni nini?
Tunasema ni major correction, ni major correction. Sasa kitu ambacho inatakiwa ujue, kitu ambacho inatakiwa uelewe vizuri, na mara nyingi hiki kitu ndicho kinachotokea sokoni. Naomba unisikilize vizuri hapa. Inatokea kitu cha namna hii sokoni. Tunajua kwamba correction tunazo za aina kadhaa, lakini hapa nitazungumzia chache ili kuendana na kwamba kuna wengine walishajifunza, wengine bado ndo inawezekana wanaisikia hii mara ya kwanza. Ni kwamba unapokuwa unadili na correction, kitu cha kwanza ujue correction inaenda kuishia wapi. The end of correction. The end of what? The end of correction. Of correction. Of correction. Hasa of correction. Hasa kwenye major correction, ujue inaishia wapi. Ingawa hata zile ndogo ndogo minor correction zinakuwa na sehemu ya kwamba hapa lazima ni mwisho wa hii correction, kwa sababu kila correction ina formula ndani yake, kuna formula mle ndani, lazima ujue. Kwa hiyo ujue mwisho ambao tunasema the end of correction, ujue mwisho wa correction. Kwa mfano tunakuwa tunadili na nini? Labda tulikuwa tunadili na flat, tulikuwa tunadili na flat hapa, ambao unajua kabisa kwamba flat ina nini ndani yake. Tunasema hapa kwenye flat tunazo za aina tatu ambazo tunazo hapa, ambayo tunayo normal flat, ambayo tunayo normal flat, ambayo ya pili tunasema tuna running flat, ambayo tunayo ni running flat ya pili hiyo. Then ya tatu hapa tunayo ambayo tunasema ni expanded flat, expanded flat, tunasema ni expanded flat. Sasa zinakuwaje hizi katika muundo? Kwa mfano hapa, kitu cha kwanza nimesema ujue the end of what? Of the correction. Kwa hiyo hapo naomba unisikilize vizuri, nimeanza na flat hapa ili niwaelekeze hiki kitu. Kwa hiyo sasa ukishajua kwamba labda kwa mfano tumeanza na normal flat. Normal flat tunasema all angles are equal. Ni kama mtu anayekuambia rectangular formation of rectangle inakuwa sawa sawa, na ndani yake tunajua kwamba ina ABC, ina ABC structure. Hiyo tunasema ni normal flat. Kwa mfano unaweza ukawa na market ambayo ilikuwa inatoka katika hili eneo, then ilikuwa inatembea tu kama kawaida, then inaingia kwenye deep correction, then kwenye deep correction. Sasa kuna trader ambaye anaikuta market iko hapa, anajua market itaenda huku moja kwa moja. Sasa hiki which is not true, sio sawa. Otherwise hii iwe running na iwe imekamilika hii. Na sometimes wanaweza wakakupa normal flat, lakini inside wakawa wamekutengenezea running flat. Kwa hiyo inatakiwa ujue huo mtego. Unajuaje? Unajua namna hii kwamba unapokuwa sokoni sasa unakuwa na kwamba hii market ilikuwa inatembea imetoka hapo juu, then imeingia, then imekuja kukupa hii a normal pullback ya namna hii. Then unajua tu kabisa kwamba hii market imeanza kuretrace, kwamba hii ilikuwa ni impulse, then hii ni correction. Na kwenye correction tunajua kwamba kuna formula ambayo wanakupa nayo, wanakupa zile structure. Kwa mfano, manake kama imeanzia hapo, kama ni flat, manake hii tunasema hii ilikuwa ni A kwenye hili eneo hapa. Then hii market itakuja huku chini. Sawa sawa. Then hapa itakupatia itakuwa ni B. Sawa sawa. Hii market inatakiwa irudi once again huku. Sasa kuna mtu ambaye ameingia hapa kusell, anakuta kwamba hii market inarudi once again huku. Kwa hii market inakuja tena hapa inakutengenezea kitu ambacho tunasema ni formation ya C. Then hii market inaenda wapi? Inakuja kubomoa huku chini. Kwa hiyo inakuwa imekutengenezea hiki kitu hapa, ambayo hii tunasema ni normal flat, ni formation ya normal ambayo tunasema ni normal flat. Kwa nini tunasema ni normal flat? Unakuja kuangalia kwamba point A na point C zinakuwa approximately the same, zinakuwa sawa. Na hii point B hapa inakuwa katika usawa hapa, kunakuwa na usawa hapa. Kutoka hapa mpaka hapa unajikuta kwamba hii market ilivyokuwa inashuka huku inaishia approximately the same katika hapa. Ikivunja inavunja kidogo sana, inavunja kidogo sana, lakini inakuwa approximately the same hapa. Kwa hiyo tunasema ni normal flat. Tuko sawa sawa hapo? Nimeeleweka hapo kwenye normal flat? Bila shaka kimya manake nimeeleweka. Then now, sasa Unakuja sasa kwamba wanakupatia running flat, wanakupatia running flat. Angalia hii market ilivyokuwa inarudi humu, ilivyokuwa inarudi humu, inarudi ikiwa inatengeneza a certain wave humu ndani, inakuwa imekutengenezea wave fulani humu ndani, sawa sawa, eh? Sasa angalia hapa kitu ambacho tunasema ni running flat, kwamba ya pili tunasema kind of flat, tunasema ni running flat, tunaita sorry, natumia hii cursor katika tunasema ni running flat, sawa sawa, eh? Tunasema ni running flat. Sasa kwenye running flat za namna hii, kitu ambacho natakiwa uelewe kwamba market inaweza ikatoka katika direction ya namna hii, sawa sawa, kwamba ilikuwa inashuka, then inapokuwa inaenda hivi inakuwa inaenda with zile wave zake za correction zinakuwa kubwa. Hii inakuwa ni A, then this is B, then hii inakuwa ni nini? Ni C. Then hii market inavunja aggressive. Unajikuta kwamba correction yake wakati inapanda kutengeneza correction za namna hii ilikuwa inapanda kama inaenda huku juu, alafu wave zake ndani yake ilikuwa ni kubwa, kwamba imeenda hivi, then imeenda hivi, then imeenda hivi, then inakuja huku chini, kwamba ilienda straight, imeshuka straight, imeenda straight, then inakuja kuvunja. Tunasema ni running kwa sababu market structure yake ya correction inakuwa ilikuwa inaenda hivi, kwamba hii ilikuwa ni A, then B, then C katika ile eneo hapa, wakati market ilitokea katika hili eneo kuja kuingia hapa, then this is A, this is B, then this is C, market inaenda. Sasa kuna mtu ambaye ameingia hapa, ameingia kwenye kusell hapa katika hili eneo hapa, na kuna mwingine amesell kabisa hapa. Sasa umesell hapa, umefika hapa, hujachukua faida, inakuja huku, inakuja kukutoa kwa sababu stop loss vyako umeweka hapa. Kwa ukiwa unaelewa kwamba correction yangu inaenda kuishia wapi, ni rahisi wewe kujua entry sahihi nichukulie sehemu gani. No matter tumesoma zile entry principles ambazo tumesoma zile flips, tumesoma zile overthrow, tumesoma zile tunasema liquidity engineering, tumesoma zile fair gap value, namna ya kuzitumia na namna ya kuzicontrol. Ukishajua hizi structure, unakuwa unajua kwamba overthrow sahihi ya kuingia mimi ni ipi, flip sahihi ya mimi kuingia sokoni ni ipi, kwa sababu unajua correction hii imekamilika, hii bado haijakamilika. Najua ninaeleweka hapo. Then now hiyo tunasema ni running flat. Sasa unakuja kuangalia kwamba unakutana na expanded flat, unakutana na hii market ambayo ilikuwa ina move namna hii, kwamba hapa panakuwa ni point A, then inakuja huku, then inakuja inakutengenezea point B, then inakuja kukutengenezea point C hapa. Sasa hapa ndo wale wa trend line wanapigwa, wale wa PA hapa ndo pakupigwa hapa. Inavunja huku juu, anasema imevunja, market inaenda juu. Alafu huku imevunja huku, kwa anapigwa mara mbili. Imevunja chini, anasema imevunja, anasell ina buy. Imebuy, imefika hapa imevunja, anasema ina buy, imeshavunja. Kumbe inakutengenezea tu ni correction ya kawaida ambayo ni expanded flat, kwamba hii ilikuwa ni A, then hii ni B, then hii inakuja kutengeneza C hapa, then market inaenda huku chini. Sifa ya expanded flat, yani ukishajua kwamba hii nilionayo hii ni impulsive, then hii ni correction ambayo ninayo hapa. Sifa ya expanded flat ni kwamba point A inakuwa imevunjwa na point C, na point B inavunja ile sehemu ambayo ilianzia market kufanya correction, inavunja hapa. Tunasema inakuwa na double break down and upward, kote kunakuwa na fake out, kote wanakuwa wanatengeneza fake out. Na kitu ambacho utakuta wameandika kwenye vitabu kwamba point A inakuwa imetengenezwa kwenye elevated angle kati ya A, kati ya B na C, kwamba zote zimevunjwa, kwamba B imevunja, C imevunja kwenye point A, kwamba zipo out of angle A, zipo nje kabisa. Kwa kuna mtu ambaye atafika hapa kwamba hii inarudi hapa inakuja kuretest, kwa hiyo na buy. Kwa anafika hapa anapigwa mara mbili. Kwa hiyo inatakiwa ujue kwamba hapa nipo kwenye correction, hapa nipo kwenye continuation. Niko sawa sawa hapo? Sijui mnanielewa hapo.
Kwa sasa ukija katika hiyo ni flat. Sasa ukija katika zile zigzag, zigzag inakuwa na A B C E, triangle inakuwa na A B C D E ndani yake. Sawa sawa, eh? Nadhani hizo nani structure nitawatumia na mtazioneni. Lakini kitu ambacho kimenileta hapa ili niwaelekeze ni kitu cha namna hii hapa. Ni kitu cha namna hii hapa. Angalia kwenye ni Euro USD nadhani. Nadhani ni Euro USD hii structure. Angalia hiki kitu hapa. Angalia hiki kitu hapa. Huyu jamaa tulikuwa tunatembea naye katika, kwanza tuanzie naye hapa. Sawa sawa. Naomba mnisikilize vizuri sana. Mnisikilize vizuri sana. Tupo na Euro USD ambaye sasa tunajua kwamba ukija kuangalia katika hili eneo, ukiangalia katika eneo hili hapa, ukiangalia hapa tayari alitutengenezea hii tunasema ni running flat ya namna hii. Sawa sawa, eh? Ilikuwa ni running flat. Tuko sawa hapo? Then sasa kama ni running flat, unakuja kuangalia kwamba hii ilikuwa ni point C katika hili eneo. Tuko sawa sawa hapo? Tuko sawa, eh? Then katika hapo, katika hilo eneo unakuja kuangalia kwamba kama ulitumia wave, manake hii ilikuwa ni point 1, hii ilikuwa ni point 2. Then hii market manake ilienda impulsive, ingawa ndani yake tulikuwa na wave ndogo ndogo, kwamba kulikuwa na hizi formation ndogo ndogo ambazo tunasema ni minor wave formation inside, ambazo tunasema ni swing, ambazo ni za kawaida tu zile. Kwa hii hapa unaichukua kama major kwa sababu ina zile structure ndani yake ambazo zinaonekana kabisa ni flat. Then unakuja kwamba unakuja kuziangalia hizi ni za kawaida ambazo tunasema ni minor retest. Then unakuja kuangalia kitu cha namna hii. Kilichotuleta hapa leo ni hiki hapa. Unaona hiki? Kila mmoja anakiona, eh? Ni kwamba hii bado ni retracement. Manake hii kama ilikuwa ni wave 2, manake hii ilikuwa ni wave 3. Bado hatujamaliza wave 5 huku juu. Sawa sawa? Kwa unakuja kuangalia kwamba kwa sababu market tunasema inatembea katika structure ya namna hii, kwamba kama hii ilikuwa ni wave 1, then wave 2, then wave 3 hapo, then wave 4, then wave 5, kwamba hii ni moja, then mbili, then tatu, then nne, then wave 5 huku. Hizi wave niliwaambia namna ya kuzicontrol, kwamba rules za wave, kwamba wave 3 lazima iwe ndefu kuliko wave nyingine, kwamba wave 5 na wave 1 zile impulsive, then wave 4 lazima isi intersect na nini na wave 1. Tulisema hivyo, tulisema. Sasa ukija hapa ni kwamba ukiangalia katika haya mazingira ambayo unayo katika hii market, tayari hapa ulikuwa umeshapata wave 2, hapa ni wave 1, then this is wave 3. Then kwenye wave 3 hapa manake tunaenda kupata nini? Tunapata hiki kitu ambayo hii tunasema hiki kitu ambacho nakiona hapa ni tunasema ni expanded flat. Kama kuna mtu ameona hapa ni expanded flat. Sasa ni expanded flat, tunategemea kupata nini? Angalia hapa. Kwamba labda tu draw vizuri hapa. Ukiangalia hapa hii ilishavunja huku juu. Sasa ilipovunja hapa, kuna watu ilipovunja hapa wakasema inakuja kufanya hivi alafu itaenda huku juu, itaenda mazima huku. Mwisho wa siku imekuja kuvunja, imeingia ndani. Tuko sawa sawa hapo? Then now sasa hapa ukija kuangalia kwamba tuna point hii ambayo tunayo hapa. Then manake hii kama hii ni correction. Kumbuka tunasema A inakuwa against na ile impulsive. Manake hii kama correction imeanzia hapa, manake A yako inakuwa hapa kwamba this is A and this is B, kwamba hapa tuna B. Sawa sawa. And this is here, tunategemea tupate C. Na C yenyewe tutakayoipata hapa, kwa sababu ni expanded, imeshatuonyesha hapa kwamba hii imevunja huku kwa sababu ipo nje na hii phase hapa. Kwa hii C hapa inayo kuna possibility kwamba ikavunja kidogo huku chini, then market ndio ianze kwenda wapi? Kwenda juu. Kwa bado hatujapata ukamilisho wa hapa kwamba hapa hii market haija hit hapa. Sasa unapokuja sasa, kama mnisikilize kwa umakini, Naomba mnisikize kwa umakini hapo. Sasa umeshajua kwamba hii market inakuja kwenye hizi angle huku kutengeneza C, na C yangu itakuwa na fake out. Kuna possibility kubwa, yani kama 70% au 80% kwamba hii itakuwa na fake out hapo. Kwa nini? Kwa sababu hii imevunja huku, kwa sababu nimeshajua ni expanded flat, nimeshajua hicho kitu. Kwa hii market itakuwa inatembea katika huu mfumo kuja hapa hapa chini, lakini hapa ndani pia lazima pana vigezo vya market cycle, market movement ya ile, kwa sababu tunasema market lazima ifuate principle, kwa sababu market inapokuwa ina move tunasema ni wave like structure, kwamba inside lazima itupe. Ndo hapo naongelea kuhusu Falcon hapa kwamba market inakuwa inatupa impulsive correction, impulsive correction, impulsive correction. The same applied kama unatumia wave itakupa the same orientation. Sawa sawa. Then sasa unapokuja kuangalia katika mazingira ya namna hii, unakuja kuangalia hapa kwenye Falcon kuna kitu ambacho ulikisoma ambacho walikuwa wanakiita kwamba ni multiple touch. Multiple touches walikuambia kwamba kwenye multiple touch unakuwa na touch tatu au touch tano, kama umefuatilia vizuri Falcon, kwamba the third touch ni potential touch au the fifth touch ni potential touch. Touch ya tatu na touch ya tano zinakuwa ni very potential, ni za msingi, za muhimu za kuziangalia kwamba sehemu ile ndo naweza nikafanya entry kwenda katika direction fulani. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa nimeshatambua kwamba hii market ipo kwenye point B kwenda kuitafuta kwenye point C huku chini, manake ilitakiwa mimi niwe ndani kuingilia hapa juu, kwa sababu najua kabisa hii market itakuja huku chini na kwenda juu, bado haijakamilika. Kwa hapa ilitakiwa nitafute pattern ambayo iko hapa, then iniwezeshe kufanyaje kuingia. Sometimes we enter in the market by using confirmed entry or tunasema ni risked entry, kwa sababu entry tunazo za aina mbili, risked na ile ambayo tunasema ni confirmed. Na hapa walikuwa wameshakupa confirmation entry, walikupa sniper entry ambayo tunasema ni risked entry ambayo iko very open, ipo peupe kabisa. Kwa nini? Angalia hiki kitu, hata kwa wale ambao walikuwa wanatumia Falcon. Ukija kuangalia hapa kwamba walikupa touch ya kwanza, touch ya pili, touch ya tatu ambayo wanakuwa wameshakupatia kwamba kwenye touch ya tatu ni potential entry ya kwenda kufanya nini, kusell na kwenda kuitafuta point C, kwa sababu hii ni day one time frame. Kwa hiyo kuna a lot of pips kutoka katika hili eneo mpaka kuja kuitafuta hii C then kwenda huko juu. Nimeeleweka hapo? Kwa sasa kitu ambacho unakuwa unakifanya hapa, kitu ambacho unakuwa unakifanya hapa, nimeshatambua. Sasa kuna mtu ambaye alikuwa anasubiri kwamba labda apate ya inside hii ambayo tunasema ni minor, ambayo tunasema ni minor CHoCH, ni minor CHoCH. Kwa nini ni minor? Minor ni kwa sababu ipo against na trend, ipo against na trend. Ndio maana tunasema ni change of character ambayo tunasema ni minor kwa sababu ipo trend ni upward, lakini yenyewe ipo against, kwa hiyo tunasema ni minor, bado haijageuza trend kabisa hapo. Kwa kitu ambacho tunakifanya hapo sasa, tunafanya kitu cha namna hii. Naomba mnisikilize kwa umakini hapa. Kitu ambacho tunakifanya katika sehemu ya namna hii, tunakuwa tunashajua kwamba kumbe hapa nimepata change of character. Lakini nikija kuiangalia hii market ilikuwa inatengeneza kwamba ni impulse, imetengenezea correction, then impulse, then correction, then impulse. Then nipo ndani ya haka ka correction, nipo ndani ya haka ka correction ambako ni ka current price. Je, kamekamilika? Ndiko naenda kufanako hako kuangalia kama kamekamilika au bado hakajakamilika. Sawa sawa. Sasa hapa kwenye day one sitajua kama kamekamilika au bado hakajakamilika. Inatakiwa niende kwenye coordinate time frame ya day one kwenda kuangalia ni nini ambacho kinaendelea katika upande huo. Naomba uone hapa, twende kwenye time frame ambayo ni coordinate ya day one. Njoo hapa 1 hour. Njoo 1 hour hapa. Ukija kwenye time frame ya 1 hour utakuja kuona kitu cha namna hii. Angalia hapa. Kule juu ambako tulikuwa tunakuona kwamba kulikuwa na change of character. Nadhani hii setup niliitumaga toka muda sana kwenye group, kama watu mpo active kwenye magrupu yangu yale mengine makubwa yale, nilituma toka muda. Hii market tangu ikiwa hapa juu tumeisell mpaka huku chini huku iliko sasa hivi, na bado tunaendelea kuisell tu kama uliingia huku, kwa sababu utahold. Kwa nini utahold?
Naomba nikuonyeshe hiki kitu kwamba hii market ilipokuwa imetoka huku juu, manake ilikuwa inatembea katika huu msingi kwamba hii ilikuwa ni impulse, then this is a correction. Hii ni correction hapa, then impulse, then this is a correction, then impulse, then this is correction katika hii sehemu, then this is an impulse, then hii ni correction. Sasa sisi hatudili na hivi vitu ambavyo tumeviona huku, kwa sababu tumeshajua hii trade inaenda huku chini, inaenda chini, bado itaenda huku chini huku. Ingawa kuna correction ambacho kilikuwa hapa ambacho ni kimaina, tunadili na hii correction kubwa ambayo tunayo hapa, ndiyo tunaenda kudili nayo. Je, imekamilika? Sawa sawa. Angalia hapa, angalia katika hili eneo hapa. Kwa ukiangalia katika hili eneo hapa, katika hili eneo ambalo unaro, ambalo tunasema ni final touch ya hii market, unakuja kuangalia kwamba hii market imekuja kukutengenezea kitu cha namna hii, kwamba hii kama ilikuwa imetoka huku ni impulse, then hapa imekuja kuingia kwenye correction, hii ni correction, then hii market imenitengenezea hiki kitu. Manake hii kama ni A, manake hii ni B, then hii market inatakiwa ije hapa initengenezee nini? Initengenezee C. Ikishatengeneza C, then mimi nitakwenda nayo huku chini. Ndio maana niliwaambia asubuhi, niliwapa hii kazi ili nione hiki kitu mnakiweka au mnakiona, kwamba hii market itakapo hit at this point here, ikihit hapa itengeneze B, then ikishatengeneza B ije nitengenezee C, then market iende wapi? Iendelee kusell, kwa sababu kuna point kwenye day one ambayo haijakamilika. Kumbuka tunasema market inakuwa ina flow kulingana na time frame kubwa zimekutengenezea nini. Kwa unapokuwa una trade, unakuwa una trade kulingana na direction za kwenye time frame kubwa. Kwa wale ambao tunabuy katika haya maeneo hapa, watu ambao tunabuy, ingawa ni very dangerous ku trade pullback. Kitu ambacho natakiwa ujue sasa kwamba mimi ambaye na trade pullback hii najua kwamba hii market ndiyo inakuja katika hili eneo hapa, kwamba hii ni A, then this is B, kwamba hii market imetoka huku, hii correction yangu imeanzia hapa, then market inatakiwa ije hapa. Kwa hiyo ninaye buy hapa najua ninachodili nacho ni nini? Ni pullback. Kumbuka niliwaambia kwamba unapokuwa una trade kitu chochote lazima ujue kwamba unachokitrade ni kitu cha namna gani, whether it is a pullback or a clear direction ambayo tunasema ni trend. Inatakiwa ujue hicho kitu. Sijui nimewakumbusha kitu, sijui nimewaelewesha kitu, sijui kuna mtu nimempa kitu kipya. Naomba niulizwe swali kwa sababu tuna dakika 7 tu hapa. Vipers, utulie wewe, bado hivi vitu bado hujanania. Sawa sawa eh? Wengine wale wakongwe, kuna mtu mwenye swali? Achana na mbali wale wageni.
Sawa bro.
Ndio maana kwenye group la training niliwaambia kabisa kwamba inakupasa wale wenyeji ndio wawepo kuliko wageni, kwa sababu wageni bado kuna vitu hawajajifunza. Wale wakongwe kuna vitu nilishawafundisha, kwa hiyo nilitaka niwaelekeze kwa njia nyingine ambayo ni nyepesi zaidi, ili mtu ajue kwamba anaenda kutrade nini. Na unapodeal na zile market cycle, kwamba labda mimi naenda kudeal labda na deal na BTMM, labda na deal na BTMM, kwamba market inatembea level tatu, kwamba inatembea labda level ya kwanza, then inakuja kupata level ya pili, then inakuja kupata level ya tatu. Katika haya mazingira inatakiwa ujue kwamba nikishamaliza level tatu za one hour, ukija kuangalia hapo kwamba umetembea zaidi ya level tatu, kwamba level ya kwanza, ya pili, then ya tatu unakuja kutengeneza hii, then unaenda kutembea tena chini level nyingine. Manake hiki kitu ni reset. Kwa nini reset? Kwa sababu time frame kubwa hatuja, ingawa hivi vitu sikuwafundisha kwa kina, kwa sababu mlisema kwanza mtumie vile vitu ambavyo nimeshawafundisha tayari. Kwa hivi vitu nitawaelekeza kwa kina kwamba market labda level za day 1 tatu inatakiwa zi concede ziwe na level ngapi za 4 hour. Level za 4 hour tatu inatakiwa zi consist level ngapi za 1 hour, na level za 1 hour inatakiwa ziwe na level ngapi za time frame ya dakika 15. Kwa hiyo hicho kitu inatakiwa uelewe na ukijue, ukiweke kichwani vizuri. Sasa huko hatujaenda sana kwa sababu mlisema kwanza mtrade trade kwa vile vitu ambavyo mnavijua tayari.
Kwa cycle ya day 1 mpaka ikamilike ifike sehemu fulani, ndipo utakapoona kwamba level za 1 hour au level za dakika 15 zinaishia hapo, unapata reset zaidi zaidi, unapata reversal, market inakuwa inaenda katika direction ambayo ni sahihi. Nimeeleweka hapo?
Eh, teacher, sasa
Naam.
hizi nani hizi expanded flat, normal flat inatakiwa niangalie kwenye best time frame ipi? The best.
Kitu cha kwanza lazima uanze na kwenye time frame kubwa ambayo tunasema inawezekana ni day 1 au 4 hour, kulingana na umetrade kuanzia kwenye time frame zipi ambayo umecoordinate nazo. Kuna mtu ambaye ameanza monthly ili atoke monthly aende nini? Aende day 1, atoke day 1 aende 1 hour, aende 13, tunasema 15 minutes na kuendelea huko. Kuna mtu mwingine ameanza weekly, amekuja 4 hour, amekuja 30 minutes na kuendelea huko. Kwa itategemea wewe umeanzia time frame zipi na wewe ni trader wa namna gani, lakini the best time frame kuangalia hizi flat, kuangalia labda hizi triangles, kuangalia no matter ni diagonal, kuangalia zile rectangular, inatakiwa uanze kwenye time frame zile kubwa, kwamba kwenye time frame kubwa au ni day 1 au ni 4 hour, ujue kwamba pullback inayo trade ni pullback ya 4 hour au ni ya day 1. Unakuwa unajua kwamba kumbe pullback ya day 1 naweza nikaitrade. Kwa mfano kama hapa tunaenda huku katika direction ya kusell, katika kusell huku tunakosell, katika haya mazingira huku kwenda huku chini tunakosell huku tunasell, lakini tunakuwa tunasell ni pullback ya day 1 kwenda kukamilisha ile C ya day 1 ambayo tumeiona pale. Nakumbuka tupo kwenye upward trend ya day 1, lakini tuna trade huku. Ukija kuangalia hapa, mtu akikwambia hii ni trend ya namna gani, utamwambia ni downward trend. Hii ni downward trend. Kwa nini? Ni 1 hour, lakini kwenye day 1 tupo kwenye upward trend. Kwa hiyo mtu utamwambia kwamba bwana, hapa tupo kwenye downward trend ya 1 hour, lakini kwenye day 1 tupo kwenye upward trend, na tunachokitrade hapa ni pullback ya day 1. Are we together?
Yes teacher, nakupata.
Yeah. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba nipo na trade kitu gani na uende sawasawa na time frame kubwa zinakutaka utrade nini. Nimeeleweka eh?
Sawa teacher. Eh.
Mwingine mwenye swali? No one. Basi mimi niwatakie usiku mwema. Nilikuwa nataka niwakumbushie hiki kitu. Wale wageni ambao tunaanza kusoma zile entry kesho, nadhani utaratibu niliwapa mpaka saa 2 inafika tuwe tumeshakamilisha kila kitu, ili tusisumbuane wakati tunaingia pale kwenye meeting. Na usikose na wale waliotangulia, kama unahisi kuna vitu umesahau au unachanganya, uingie kwenye hiyo meeting ili uweze kukumbushwa baadhi ya vitu ili mambo yaende sawa sawa. Nadhani nimeeleweka hapo. Basi usiku mwema kwenu.
Kwako pia teacher.
Asante.